Hili eneo hili nataka tulipange upya. Najua saizi kuna mgogoro kati ya magereza na halmashauri. Acheni kusiendelee chochote mpaka mje mkutane na mie tarehe 28. Kila mmoja magereza mje na nyaraka zenu, halmashauri mje na nyaraka zenu, na yeyote anayedai eneo la kwake aje na nyaraka, mje Dodoma ofisini kwangu, kila mmoja aonyeshe umiliki wa eneo hili. Saizi msijenge chochote, mtu asiingie akajenga chochote. Paache, nataka tupange mpango. Kama mna yule ambaye anamiliki atuambie na mpango gani wa kuunganisha uwepo wa reli hii na malengo ya kuboresha uchumi wa Morogoro mjini na mkoa wa Morogoro, na hizo kazi tutakazozifanya. Sio kujenga majengo unarundika tu unarundika tu, hayana mpango wote. Hapana. Na nyewe mnajua kwa ardhi kwa Tanzania ni mali ya serikali. Kila anayetaka lazima apate kibali na serikali. Kwa hiyo leteni vibali vyenu kama mlipata vya kumiliki eneo hili. Vinginevyo sitaka tupange utaratibu mzuri. Nadhani hilo mmenielewa. Tunataka wana Morogoro watumie vizuri uwepo wa reli hii na mradi huu, mpate biashara, tujenge majengo ya kibiashara ili wana Morogoro mfanye biashara zenu. Hiyo ndio faida kubwa tunayohitaji sisi. Wana Morogoro, bado niko kwenye ziara. Huu mradi tumepata taarifa, nimeuona. Na awamu ya pili inaanza hapa kuelekea Makutopora inaendelea vizuri. Nataka niende Stiegler's Gorge kuona mradi wa umeme unaoendelea huko. Lakini baadaye nitarudi Kwala kuona maeneo ambayo tutakuwa tunapishanisha matreni yetu. Hiyo kazi yote ni ya leo. Lazima Watanzania mjue miradi hii sasa imefikia hatua gani na mpango wetu wa kukamilisha ni lini, na namna ambavyo wanaendesha wakandarasi wetu, wanajenga vizuri, hawajengi vizuri, tutaelezana humo humo ili tufikie hatua nzuri. Kwa hiyo salamu zenu kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kuhakikishia kwamba miradi yetu yote iliyoanzishwa itaendelea sasa. Na mzuri zaidi wa Tanzania, mmeridhia serikali iendelee. Mmempigia kura nyingi Daktari John Pombe Magufuli. Mmewapigia kura nyingi wabunge wetu. Mmewapigia kura nyingi madiwani wetu. Hiyo maana yake nini? Serikali na kazi zake ziendelee, si ndio eh? Tunachapa kazi. Msiwe na mashaka. Hawa wawakilishi wenu watajua kusema bungeni mnataka nini, tutaleta. Huu mradi tunaujenga kwa fedha yetu ya ndani ambayo nyie kupitia biashara na shughuli zenu ndio hizo, mkipa kodi na vitu vingine ndio tunapata sasa fedha za kujenga miradi yetu. Kwa bado tuna matumaini na Watanzania kwamba mtaendelea kutuunga mkono. Bado tuna matumaini na Watanzania kwamba tutasimamia miundombinu yetu, miradi yetu ili tufikie hatua mzuri. Miaka mitano iliyopita ilikuwa tunajenga mazingira ya kufika hatua mzuri. Miaka mitano hii inayokuja ni ya kuteleza tu na mambo yetu, si ndio jamani? Morogoro oye! Reli yetu oye! Kwa hiyo naona hali ya hewa huku juu na wengi mko huku. Mimi niseme nimeridhishwa. Mimi niwape taarifa, nimepita huku ndani, nimeona kazi pamoja na taarifa, nimeridhishwa na kasi ya ujenzi huu. Na sasa ndugu zetu wa Mackenzie, Yap Mackenzie, endeleeni kuchapa kazi. Kamilisheni mradi huu kama ambavyo tumekubaliana. Watanzania wanatamani kuona.